Naitwa Lati LAWTY, niko na moja msanii kutokea WCB, namzungumzia Mbosso. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh? Naona.
Hamna. Mungu ndo anakuonyesha.
Mungu anakuonyesha. Sasa hivi vitenge vitenge kidogo umeacha nini? Tunaona unakuja vitu vingine tofauti.
Kuna kuviacha na kuvipunguza. Ila nimevipunguza, sio kama sivai, na vivaa mara kwa mara. Ila muda mwingine watu wanapenda uwe na muonekano tofauti. Ukivaa sana vitenge wanakuona kama kilikili sasa. Bora kuna muda ibidi ubadilike kidogo.
Unaonaje upokeo wako watu sasa hivi baada ya kuonekana unafanya kazi ile, una ngoma zaidi ya tatu na zinafanya vizuri zote?
Nashukuru Mungu, majibu yananipa kwenye shows ninavyoenda, interviews hivi ninavyokutana na waandishi wa habari, mapokezi yamekuwa mazuri na makubwa. Nashukuru Mungu sana sana sana, kazi zangu zinafanya vizuri na mashabiki wanazipokea vizuri, kwa sababu ukizungumzia moja ya wasanii ambao hawakupata bahati ya kupata nafasi kubwa sana kwenye radio stations, mimi naweza nikasema pia nipo. Sikupata kabisa bahati ya kupigwa pigwa nyimbo zangu kwenye radio station, lakini wananchi wamenipokea, wamesema kwamba Mbosso tunakusupport, wamenisupport. Nashukuru leo nimefika nilipofika.
Bwana Mbosso, watu wanasema kila ukitoa ngoma weza kulialia, kila ukitoa ngoma Mbosso za kulialia. Kwa nini hasa unadhani Watanzania ngoma zako nyingi ni za kulialia?
Mara nyingi napenda kuandika vitu ambavyo kuna mawili kama vijanitokea huenda nimevishuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo napendaga kufanya hivyo vitu. Ila mbona nyimbo nyingine sio za kulia. Alele sio ya kulia, nadekezwa sio ya kulia.
Kwenye nadekezwa sasa, tumeona juzi watoto wako wawili umewatambulisha wote wakiwa na umri unafanana, ina maana ulikuwa unapiga game nchi mbili tofauti kwa wakati mmoja. Hii imekaaje mzee baba?
Sipendi kuwa muongo na sitaki kuwa na dhambi ya uongo. Katika ukuaji hususan sisi wanadamu, watoto wa kiume, ukitoka kwenye kuna sehemu, kuna hatua kama mbili lazima upitie katika kukua, labda niseme kwenye balehe, wenyewe wanasema. Kuna hatua ya kwanza kwenye umri wa miaka 11 hadi miaka 12, alafu kwenye 18 pale kuja 21 hadi 22.
Pale ndo utata unaanza
Pale kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuna vitu utajizuia navyo lakini utashindwa tu. Kwa hiyo sitaki kuwa muongo. Kweli ilitokea ikawa hivyo, na mwisho wa siku nimekuwa baba na watoto wangu, nashukuru, nawapenda watoto wangu, tunaishi vizuri na watoto wangu, tunawasiliana vizuri.
na mama zao.
Mama zao wameshaolewa, kila mtu kashaolewa na mume wake niseme. Na mwingine juzi nasikia amepata mtoto wa kike mwingine. Kwa hiyo nilienda kumuona, niliwasiliana naye, niseme nimeenda kumuunga ni uongo. Niliwasiliana naye, yule ambaye mwanae mmoja ni Mkenya yule Ijaz, yeah.
Kwa hiyo hii inawapa fursa wale ambao kidogo wako single. Bwana Mbosso yuko single jamani.
Mimi niko single jamani. Niko single ila wasinijie speed. Niko single ila niko busy sana na watoto wangu.
Tuzungumzie show yako ya juzi Mtwara. Kidogo Mbosso, watu wanasema toka umeingia WCB kuna vitu umebadilika. Ile michezo ya hatari hatari akina dada, Mbosso inaelekea fundi kidogo, unajua kupapasa. Hebu tuambie wakati wa show kipi hasa ulikuwa unafikiria mpaka ikatokea ile hatua na video ikaenda imetambaa, watu wameiona?
Wengi wao wanavyoamini kwamba Mbosso kabadilika, Mbosso kawa hivi. Hamna, kuna vitu vingine vinachangia kwenye show. Mtu unaona kabisa inakulazimu ufanye kitu fulani ili watu wafurahi. Kwa hiyo unajikuta ni lazima ufanye ili show ipendeze, watu wawe na shangwe na yeye. Ndio vitu kama vile vinavyotokea.
Kwa ile watu shangwe, watu wafurahi.
Ni furaha, alafu vitu vingine vile unaweza kuona kama ndio nimfanya, ni wao ndio wanaoshawishi tufanye vile, sio mimi.
Yani walikuzidi.
Unaona kuna sehemu nakamatwa miguu, navutwa, mwingine kuna mmoja itaka nipige busu kabisa mdomoni, hadi nikana mkimbia mimi. Kwa hiyo ni mashabiki, ni mapenzi yao.
Huoni kama video imeenda BASATA kidogo panaweza pakawa na uzibe ikakutilia kidogo matatizo matatizo kwenye upande wako wa sanaa? Maana tumeambiwa video chafu zinakatazwa.
Ni wana nafasi yao BASATA na sanaa ni ya kwao pia. Kwa hiyo nitasikiliza pia, nikihitajika nitaenda nitasikiliza kanuni na nini, vitu vyote nitavyotakiwa kufuatilia nitavifuatilia. Yeah.
Asante.
Asante.